Yale. Habari yako mzee wangu?
Ah, salama bwana.
Mzima?
Mzima kabisa.
Kwanza pole na safari.
Asante sana, asante sana. Barabara sio nzuri sana.
Barabara sio nzuri sana eh?
Ndio.
Kipande cha Somanga.
Sana, lakini tumezoea, hatuwezi kupata ajali kama Dodoma.
Yes, moja ya taarifa ambazo zimekuwa zipo ni mwitikio wa Wanalindi kwa timu ya Bigman, ukizingatia Lindi na muda mrefu haijawa na timu ambayo inatumia uwanja ule baada ya Namungo ambao walikuwa wanautumia kwa muda walitumia kwa msimu mmoja. Mnadhani Bigman inaweza kuweka makazi yake rasmi kule?
Bigman inaweza ikaweka makazi yake rasmi, inaweza isiweke makazi yake rasmi, lakini yote kwa yote, unajua Tanga ni kama Lindi, maisha yao hawana mambo ya kudharau binadamu, wanapenda kuzungumza kwa pamoja. Kama wazee wetu siku 5 zilizopita wametuita, tumekaa nao, tumeelezana. Hakuna mtu unayejua kwamba anatoka Lindi hayuko na Bigman.
Mnapata support ya kutosha?
Kupata support ya kutosha, mpaka mkubwa kabisa tuko naye vizuri.
Na mmewaza labda kufungua matawi?
Ile mambo ya kufungua matawi ile ni mambo ya wanachama, ni kusumbua binadamu. Lakini mashabiki wote wanakuja na wanatutaka.
Lakini mzee wangu, unaposema masuala ya kufungua matawi na wanachama ni kusumbua binadamu, wewe una experience, umeongoza Toto.
Unajua katika kuchukua wanachama ukafanya wanachama wapende timu, mara nyingi wanaingia waelewa na wasio waelewa. Sasa timu zote zilizokuwa na wanachama siku zote zinakuwa kidogo na mambo mengi mengi, Migogoro, wanapatikana humu akina Magoma na kadhalika.
Yani migogoro.
Sasa hii sio vizuri.
Kwa nini Magoma wakati Magoma yuko kwenye timu ambayo inasemekana una mapenzi nayo?
Magoma mimi ni rafiki yangu. Ndio maana nasema mtu anakuwa na mawazo yake mbadala, pamoja na wengine anakuwa na mawazo yao mbadala. Kwa hiyo mnasuguana timu za wanachama hizo.
Kuna utofauti gani wakati unaiongoza Toto na wakati huu ambao upo Bigman? Kuna utofauti gani mkubwa?
Hata Toto mimi nilitoka kwa sababu hiyo hiyo. Niliwaambia jamani, zifungeni timu zote, lakini ikija moja hivi kama imevaa nguo ya kijani na njano msinihusishe, niacheni. Kwa hiyo mimi nilivyokuja nguo ya njano na kijani wamevaa, nikamwambia Nikasema dakika 90 naomba nikae pembeni.
Zako pembeni.
Wakanifukuza moja kwa moja, wakaniambia wewe nenda Tanga kwenu, kaongoze timu yako. Kwa hiyo nimenunua timu yangu.
Nenda kwa bosi wenzio. Tunafahamu Toto ina mashabiki wengi sana Mwanza. Sasa tofauti na Bigman ambavyo imekuwa nayo, na hii masuala ya kuhamahama nadhani pia inaweza ikawa inaathiri kuongoza timu yenye pressure kutoka kwa mashabiki na timu ambayo haina pressure. Ni kitu gani ambacho wewe unakiona hapa? Kipi kinakufanya wewe uwe una motivated kwenye kufanya kazi?
Unatoa maamuzi, wachezaji wote wanakusikiliza wewe, watu wote wanakusikiliza wewe. Kwa hiyo unatoa maamuzi. Inakuwa kuna kitu kimoja kinaitwa wametengeneza wasomi, kinasema katika Archimedes principle nafikiri, wanasema the current flowing toward the node is equal the current flowing from the node. Ina maana kama vile kwa mfano umeme unaotoka Kidatu au unaotoka kwenye chanzo cha umeme unaokuja huku ni unaowaka, hata ukizimika unarudi kwenye chanzo cha umeme. Kwa hiyo hata currency kwa maana ya pesa inayotoka Benki Kuu ndio zinazotumika huku. Kwa hiyo za huku zikirudi zote zinakuwa kule Benki Kuu. Sasa kwa mfano mimi nikiwa ndio kiongozi mkuu naongoza, watu huko wataendelea kufurahi. Kwa hiyo wakiwa na chuki zao zinarudi, lakini sio ile kurudi yule bwana mbaya, yule amekuwa vipi, kuna mbuzi wamekuwa humu kwenye basi wamekuwa ni.
Tuzungumze, huenda hii ndio mashindano ambayo mpo kwenye nafasi nzuri zaidi kuwa kwenye nafasi hii tofauti na championship ambayo mpo kwenye nafasi ya 7. Unadhani unaiona timu yako ikipata nafasi ya kumaliza kwenye top 4 championship?
Yote yanawezekana. Unajua ile champion ni kama gwaride about 10.
Mwisho anakuwa wa kwanza.
Wa mwisho anakuwa wa kwanza, wa kwanza anakuwa wa mwisho.
Na amedondosha alama sasa karibuni.
Bana, wewe hizi habari unazijua, wewe ni mwanamichezo. Unataka tu kunichambua chambua, nitaongea mengi afu yatakuwa hayana maana.
Hapana, yani uzoefu wako wewe ndo unatusaidia sisi wengine kujifunza.
Pale angalia wenye 40 40 wako wangapi? Na zile 40 zikiingia tatu, nani anaachwa nani anakuwepo?
Wengi.
Wengi tu.
Kuna mtu nafasi ya pili lakini muda wote anaweza akaangukia nafasi ya nne.
Hata wa kwanza hajafikisha nafasi, hajafika pointi 60. Unajua hiyo?
Na tayari pressure imeshaanza kuongezeka kwake.
Bana, huu mpira ni kitu cha maajabu sana. Ndio maana unazunguka mpira huu.
Sawa. Hali ya kikosi kwa wachezaji baada ya kupokea ratiba kwamba watacheza na Simba na mpaka mlivyowasili hapa wanaonekana wakiwa kwenye hali gani?
Wanaitaka hiyo mechi waone Simba ni nani, kwa sababu timu zote mwaka huu wamezifunga walizocheza nazo, labda kama hawajafunga basi wametoa draw, hawajawahi kufungwa timu hii.
Na mfunga
Kwa hiyo mara ya kwanza kabisa kama watafungwa labda mechi hii, lakini hawataki kufungwa.
Timu zote zilizokuja hapa kucheza na Simba kwenye michuano ya Federation Cup CRDB zimefungwa kwa magoli mengi. Nyinyi mnadhani mnaweza kuwazuia Simba?
Sisi hatuwezi kufungwa kwa magoli mengi kwa sababu tunafahamu kwa nini zimefungwa kwa magoli mengi.
Kwa nini?
Tunajua sisi.
Tudokeze kidogo.
Hatuwezi kudokeza, tunajua. Sisi hatuwezi, nawaambia Simba hatuwezi kuingia kwenye mfumo wenu katu.
Kumbe kuna mfumo ndio maana watu wanafungwa magoli mengi.
Habari hizi bwana, nimewaambia tu hatuwezi kuingia kwenye mfumo wenu. Sisi tunacheza mfumo wetu.
Mfumo wa mwalimu.
Mfumo wa mwalimu wetu Watajua wenyewe.
Kuna mfumo wa nje ya uwanja huko.
Watajua wenyewe kama wana mbuzi, mabeberu, wana watu wafupi, watajua wenyewe.
Kwa hiyo likija basi.
Likija basi tutachunguza kama kuna mbuzi huko.
Shukrani sana mzee.